Mwaka wa 2013, juma la mwisho kabla ya sikukuu ya Noeli, Shajara ya MwAnA kWeTu inaeleza tukio moja ambalo ndilo linabeba makala haya siku ya leo.
Jabulani, the people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance.
MwAnA kWeTu alitokea katikati ya jiji la Dar es Salaam, mahakama ya kazi, kuelekea Sinza Kumekucha, ambapo alikwenda kuonana na ndugu yake anayefahamika kama Zablon Bugingo, ambaye wakati huo alikuwa ni mtayarishaji vipindi mwandamizi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC pale Mikocheni, ambapo wakati huo Zablon Bugingo alipangiwa kitengo cha mitandao ya kijamii. MwAnA kWeTu alikubaliana na ndugu Bugingo kwa simu wakutane eneo linaloitwa Vatican jirani na Sinza Kijiweni.
You've been dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong. Jabulani.
MwAnA kWeTu alifika eneo hilo mapema sana na kukaa kumgoja ndugu Bugingo. Msikilizaji wangu, ni vizuri ukamfahamu zaidi ndugu Bugingo ambaye baadaye alifanya kazi na TASAF Tanzania, pia akafanya kazi na halmashauri ya Kibiti kama mkurugenzi mtendaji huko mkoani Pwani, na sasa yani mwaka huu wa 2024 ni afisa habari mkuu ofisi ya mkuu wa mkoa wa Pwani.
And love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani.
Kumbuka msikilizaji wangu kuwa MwAnA kWeTu Yusinza, ambapo alitumia muda mrefu sana kumgoja rafiki yake huyu, hivyo alisimama muda mrefu hapo Vatican kituoni. Ndugu Zablon Bugingo hatokei. Alipowasiliana naye alibaini kuwa ndugu Bugingo alikuwa na kazi ya dharura aliyopewa na mwajiri wake, hivyo kuiacha kazi hiyo ilikuwa vigumu sana na hakuwa na budi kuifanya. MwAnA kWeTu alichoka kusimama, ilibidi sasa atafute eneo ambalo linauzwa chakula, ambapo baa moja kando ilikuwepo. Alivuka barabara hiyo na kwenda hapo.
For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Alipofika aliketi kwa amani, akaagiza chakula, akala na kunywa soda huku akimsubiri nduguye Zablon Bugingo. Msikilizaji wangu, kwa hakika kila mmoja wetu hapa duniani anaye mtu anayemheshimu sana. Kwa hiyo MwAnA kWeTu anamheshimu sana kaka yake Zablon Bugingo ambaye ni mzaliwa wa mikoa ya kanda ya Ziwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kufahamiana baina ya MwAnA kWeTu na Bugingo kunatokana na sababu hii. Wakati MwAnA kWeTu anaajiriwa na TBC mwaka 2009, siku ya mahojiano alifika pale TBC makao makuu. Siku hii ilikuwa ni ya mfungo wa Ramadhani. Ikakubaliwa Waislamu wafanye mahojiano kwanza, alafu Wakristo wafanye baadaye, ili waliofunga wawahi kufuturu. Msimamizi wa mahojiano hayo alikuwa ni ndugu Dastan Mwando, yani Utido Mwando. Akamwagiza mtangazaji Taji Liundi aseme hilo. Kweli akina MwAnA kWeTu walipoulizwa hawakupinga, walikubaliana nalo kwa sauti ya pamoja. Kumbuka sana msikilizaji wangu jambo hili. Anayekwambia Tanzania kuna udini, mtazame mara mbili mbili, yeye huyo huyo ndiye mdini. Kumbuka msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu na Watanzania wenzake kama 200 hadi 250 wapo katika mahojiano ya kutafuta kazi ya utangazaji na ajira zingine hapa TBC. Hiyo ni mwaka wa 2009.
Tajiri Undi akasema maneno haya: Mkurugenzi mkuu Tido Mhando amesema siku ya leo futari kwa waliofunga na chakula cha mchana kwenu nyote kipo, msiwe na shaka. Watu walishangilia sana sana, hasa hasa ndugu Chungaruza ambaye kwa wakati huu, yani mwaka wa 2024, bado ni mtangazaji wa shirika la utangazaji Tanzania, ambaye ni yule mtangazaji aliyepata tatizo la kukosea juu ya ile meli wakati ule. Huyu ni mtangazaji mahiri sana, yeye ni mzaliwa wa Tanga, na wakati huo wa kufanya interview alikuwa ndio kwanza amemaliza chuo kikuu cha Waislamu kile cha Morogoro. Siku hii Chungaruza wakati tunafanya mahojiano alikuwa pia amefunga Ramadhani. MwAnA kWeTu anamtambua vizuri sana Chungaruza, na hata siku hii aliyokosea hii swala la meli na kuumasikio msikilizaji wangu kuwa alikuwa amefunga Ramadhani. Watu wengi hilo walifahamu, tumekuwa mahiri sana wa kulaumu, lakini siku hii alikuwa amefunga Ramadhani. Hilo naendelea kukuuma sikio msikilizaji wangu, na hutaweza kulipata popote, lakini MwAnA kWeTu anakupa kama zawadi tu. MwAnA kWeTu akiwa hapo wakati Waislamu wanafanya usaili, akachukua karatasi ya walioitwa kwa usaili na kupitia, akabaini jina la Zablon Bugingo ambaye alikuwa anamsikia kupitia Radio Free Africa. Akauliza, jamani, Bugingo ni nani? Alipouliza katika hao watu zaidi ya 200 hakupatikana. Dada mmoja akasema, huyu nimesoma naye chuo kikuu cha Mtakatifu Agostino Mwanza kati ya mwaka 2005 na 2008, lakini sina nambari yake ya simu. MwAnA kWeTu aliposikia juu ya hilo, juu ya huyu Zablon Bugingo kusoma chuo cha Sauti Mwanza, alikuwa na namba ya Christopher Ndiana ambaye wakati huo MwAnA kWeTu na Ndiana wanasoma pamoja shahada ya uzamili ya uongozi wa biashara MBA Tumaini Iringa. MwAnA kWeTu akampigia simu Ndiana kumuuliza, kaka, unamfahamu Bugingo? Ndiana akajibu ndiyo. Si unajua nipo Dar es Salaam, tunafanya usaili hapa RTD Tazara, jina lake lipo. Jaribu kuwasiliana naye umwambie awai. Ndugu huyu alimpigia simu na kubaini yu Mwanza. Bugingo akapewa taarifa na Christopher Ndiana ambaye sasa ndiye msemaji wa Wizara ya Uchukuzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo hapo namba ya simu ya Bugingo akapewa MwAnA kWeTu. Hiyo ni saa 3 ya asubuhi. Bugingo akaongea na MwAnA kWeTu akasema, kaka, nakuja, napanda ndege sasa hivi, mchana nitakuwa Tazara. Bugingo alifika Dar es Salaam na kufanya usaili yeye na MwAnA kWeTu muda mmoja. Kumbuka mahojiano walianza Waislamu akiwa Mchungaruza na Jamali Hashim. Mwishoni Bugingo na MwAnA kWeTu walifanya mahojiano hayo. Kwa baadaye Bugingo, MwAnA kWeTu, Chungaruza, Jamali Hashimu, Neema Mbuja, Charles Mwebea, Musa Tongilo, Gelva Subile na wengine wengi walipata kazi hiyo hapo TBC, kama watu kama 50 hivi. Msikilizaji wangu, kumbuka wema unajenga udugu na pia ubaya unajenga uadui. Haya yanayoelezwa leo hii ni namna tu MwAnA kWeTu alivyomfahamu Zablon Bugingo. Kumbuka MwAnA kWeTu Yusinza anamgoja ndugu Bugingo ambaye ni rafiki yake na ndugu yake wa karibu.
Liberian girl, you came and you changed my world. A love so brand new. Liberian girl, you came and you changed me, girl. A feeling so true. Liberian girl, you know that you came and you changed my world. Just like in the movies. Two lovers in the scene. And she says, do you love me? And he says so endlessly, I love you, Liberian girl. Nakupenda pia, nakutaka pia. Ooh, yeah.
Kwa pembeni ya baa hiyo kulikuwa na kituo cha daladala ambacho kilimshangaza mno MwAnA kWeTu, maana watu wengi waliovalia nadhifu walishuka na kuingia ndani kwenye mtaa huo mkono wa shoto.
MwAnA kWeTu alipouliza pale pana shughuli gani, alijibiwa na dada mmoja mhudumu wa baa hii kuwa kuna ukumbi ambapo kuna mhubiri ameukodi anafanya maombi.
Girl, you kiss me, then ooh, the world. You do this to me. Liberian girl, you know that you came and you changed my world. Just like in the movies, with two lovers in a scene. And she says, do you love me? And he says so endlessly, I love you, Liberian girl.
Nakupenda pia, nakutaka pia, penzi we.
Ooh, babe. Liberian girl, you know that you came and you changed my world. I wait for the day when you have to say I do, and I smile and say it too, and forever will be true. I love you, Liberian girl. All the time. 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 I love you. I love you, baby. I want you.
Anazunguka katika mikoa mingi ya Tanzania, Arusha, Kilimanjaro, Dar es Salaam, na leo hii yupo Dar es Salaam, anaitwa Mchungaji Mwamposa.
Kitabu cha Zekaria sura ya kwanza mstari kuanzia 18.
Yes.
Zekaria, soma. Nami nikainua macho yangu nikaona, tazama
Nikaona na tazama pembe.
Kweli baada ya dakika kama 3 hivi ulisikika wimbo ulioanzishwa na mtu mmoja na wengine wanaitikia.
sio pembe.
O inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu o inanena mema, damu ya Yesu o inanena mema, damu yenye nguvu o inanena mema, damu ya Yesu o inanena mema, damu yenye ukombozi o inanena mema, damu ya Yesu o inanena mema, damu yenye mamlaka yote o inanena mema, damu ya Yesu o inanena mema, kweli inanena mema, o inanena mema, o inanena mema, o inanena mema, inanena mema.
Mara tukasikia Bwana asifiwe, umati ukajibu amen. Sauti hiyo ikasikika tena ikisema kila mmoja afungue Biblia yake, afungue Biblia yake, Injili ya Luka sura ya 24 mstari ule wa 8 hadi wa 34. Huku haya maneno yanajirudia rudia. Luka sura ya 24 mstari ule wa 8 hadi wa 34. Hapo MwAnA kWeTu katulia anasikiliza kwa umakini mkubwa kupitia zile spika za mchungaji huyu, ambapo zilimhamisha MwAnA kWeTu kutoka katika ukumbi ule uliojaa walevi na kelele tele na nyimbo za kidunia na kumpeleka kimawazo katika mkutano huo wa Injili. Mara ikasikika Bwana Yesu asifiwe, waamini wakasema amen. Mara mtu akawa anasoma Injili hiyo. Hapo wanawake wakayakumbuka maneno yake, wakarudi kutoka kaburini, wakawapa mitume wale 11 na wengine habari ya mambo hayo yote. Hao waliotoa habari hizo kwa mitume ni Maria Magdalena, Maria mama wa Yakobo, pamoja na wanawake wengine walioandamana nao. Mitume waliyachukua maneno hayo kama yasiyo na msingi, hivyo hawakuamini. Lakini Petro alitoka akaenda mbio hadi kaburini. Alipoinama kuchungulia ndani, akaiona ile sanda. Akarudi nyumbani huku akiwa anashangaa juu ya hayo yaliyotokea. Siku hiyo hiyo wawili kati ya wafuasi wake Yesu wakawa wanakwenda katika kijiji kimoja kiitwacho Emau, umbali wa kilomita 11 kutoka Yerusalemu. Wakawa wanazungumza juu ya hayo yote yaliyotokea. Walipokuwa wakizungumza na kujadiliana, Yesu mwenyewe akawatokea, akatembea pamoja nao. Walimuona kwa macho, lakini hawakumtambua. Akawauliza, mnazungumza nini huku mnatembea? Nao wakasimama kimya, nyuso zao wamezikunja kwa huzuni. Mmoja aitwaye Kleopa akajibu, je, wewe ni mgeni peke yako Yerusalemu ambaye hujui yaliyotokea huko siku hizi? Naye akajibu, mambo gani? Wao wakajibu, mambo yaliyompata Yesu wa Nazareti. Yeye alikuwa nabii mwenye uwezo wa kutenda na kufundisha mbele ya Mungu na mbele ya watu wote. Makuhani na watawala wetu walimtoa ahukumiwe kufa, wakamsulubisha. Lakini sisi tulitumaini kwamba yeye ndiye angeikomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo hii ni siku ya tatu tangu mambo hayo yalipotendeka. Tena wanawake wengine wa kwetu wametushtua. Walikwenda kaburini mapema asubuhi wasiukute mwili wake. Wakarudi wakasema kwamba walitokewa na malaika waliowaambia kwamba alikuwa hai. Wengine wetu walikwenda kaburini wakashuhudia yale waliosema hao wanawake, ila yeye hawakumuona. Kisha Yesu akawaambia, mbona mu wapumbavu kiasi hicho na mioyo yenu ni mizito hivyo kusadiki yote yaliyonenwa na manabii? Je, haikumpasa Kristo kuteswa na hivyo aingie katika utukufu wake? Akawafafanulia mambo yote yaliyomuhusu yeye katika maandiko matakatifu, kuanzia Mose hadi manabii wote. Walipokaribia kile kijiji walipokuwa wanakwenda, Yesu akafanya kama kana kwamba anaendelea na safari, lakini wao wakamsihi wakisema, kaa pamoja nasi, maana kuna kuchwa na usiku unakaribia. Basi akaingia kijijini akakaa pamoja nao. Alipoketi kula chakula pamoja nao, akachukua mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Mara macho yao yakafumbuka, wakamtambua, lakini yeye akatoweka kati yao. Basi wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwa inawaka ndani yetu wakati alipokuwa anatufafanulia maandiko matakatifu kule njiani? Wakaondoka saa ile ile, wakarudi Yerusalemu, wakawakuta wale mitume 11 na wale wengine waliokuwa pamoja nao wamekusanyika wakisema, hakika Bwana amefufuka, amemtokea Simeoni. Kumbuka msikilizaji wangu, mchungaji Mwamposa anasoma hayo, naye mwanakwetu anasikiliza huku akinukuu katika shajara yake vizuri ya Disemba 2013. Baada ya injili hiyo ya Luka sura 24 mstari wa 8 hadi 34 kusomwa, mchungaji akauliza, je, unakubali kurudi kijijini? Waamini wakajibu, hapana, tunabaki Yerusalemu. Mchungaji akasema, katika maisha usikubali kurudi kijijini. Nina maana hao mitume wa Yesu walikata tamaa baada ya kuuawa mwalimu wao. Kila mmoja alikuwa anarudi alikotoka na anarudi kufanya kazi yake awali. Je, kama asingalifufuka na kuwatokea, je, injili hii tungeihubiri leo hii hapa Sinza? Sema hapana. Mchungaji akaendelea kusema, amefufuka kama alivyosema, na amewatokea mitume wake na akapaa mbinguni. Haya sasa, sema nabaki mjini. Waamini wanasema nabaki mjini. Sema nabaki mjini. Waamini wanajibu nabaki mjini. Sema nabaki Yerusalemu. Waamini wanajibu nabaki Yerusalemu. Mchungaji anasema, waamini wanaitikia. Kumbuka msikilizaji wangu, mchungaji anasema, waamini wanaitikia nabaki Yerusalemu. Waamini wanajibu nabaki Yerusalemu. Wakati maneno haya yanaendelea, mara Zabulon Bugingo alishuka katika gari yake na kumsalimu mwanakwetu na kumpa pole ya kumgoja kwa muda mrefu hapo hapo Sinza Vatican, Vatikani Sinza, Dar es Salaam. Hiyo ni Desemba 2013.
Walifanya mazungumzo hayo kwa dakika chache, naye MwAnA kWeTu kurudi zake Mbagala nyumbani kwao.
Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu. Ushindi wangu ukaribu nami, tetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Silalamiki wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa. Imani yangu ipo kwenye kipimo, najua nitapita tu, sitamani ya wengi.
Msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwanza, MwAnA kWeTu kwa hakika siku hiyo hakuipoteza bure, bali alijifunza hayo aliyoyasimulia kutoka katika mahubiri ya huyu mchungaji. Rejea Injili ile ya Luka sura ya 24 mstari ule wa 8 hadi wa 34. Pili, shabaha ya makala haya, taasisi zote za dini zikumbuke kuwa mahubiri wanayoyafanya sio kwa ajili ya walio kanisani tu, bali hata walio mbali nao wanahitaji kufahamu yaliyomo katika Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Huko Injili inaweza kuwafikia kwa kutumia teknolojia mbalimbali kama vile magazeti, redio, simu, runinga na hata hii mitandao ya kijamii kwa kadiri ya uwezo wa makanisa hayo. Spika zile zilimsaidia MwAnA kWeTu aliyekuwa baa akimgoja rafiki yake kuyatayarisha makala haya ya sehemu ile ya Injili ya Luka ambayo MwAnA kWeTu alisikia miaka 11 iliyopita. Huo ndio umuhimu wa teknolojia. Mwisho, MwAnA kWeTu anakuomba msikilizaji wake ukumbuke kuwa usikubali kurudishwa nyuma na mtu yoyote yule katika maisha yako, na usikubali kukata tamaa. Kikubwa kusimama pahala sahihi pale ulipo. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu Mchungaji Mwamposa alisema nabaki Yerusalemu, nao waamini walisema nabaki Yerusalemu. Nabaki Yerusalemu, waamini walijibu nabaki Yerusalemu. Usikubali kurudi kijijini, usikubali kukata tamaa. Jina langu ni Adenarius Makwega na kutakia siku njema.